Lakini ukija chini yake kuna timu mbili ambazo zina pointi 20 20.
Yes, yani chini ya KVZ.
Sawa? KVZ
Yes, ni 18 ambaye ni ndio hiyo Kipanga 18.
Kipanga na 18, KMKM 17.
Kipanga na 18.
18 KMKM 17. Yes, Uhamiaji 15.
Yeah. Sawa, unakuta sasa Uhamiaji kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumemtabiria naye anaweza akapush kuweko pale juu, lakini imekuwa ni tofauti. Kwa nini? Tumejaribu kuangalia kikosi chake ambavyo kinacheza, ubora wa wachezaji mmoja mmoja, lakini pia mwalimu wao alikuwa naye kocha Sale ni mmoja wa kocha ambao wanapenda sana ushindani na anaweza kuiapproach timu jinsi ambavyo tumekuwa anacheza kuweza kupata matokeo. Lakini KVZ ambayo ilikuwa ina matokeo bora sana mpaka pengine kwenye mechi ya tano ilikuwa haijawahi kupoteza. Ilikuwa ni moja ya timu ambayo inaonekana ina kiwango bora sana kwenye kucheza. Ijapokuwa mimi mara zote nilikuwa nasema kuna makosa mengi yatokanao na mfumo wanaotumia KVZ, hasa pale wanapokuwa wanajisahau na kulazimisha kitu kiende wakati hakina utaratibu wa kuenda.
Ya kiuchezaji.
Kwa mfano, kuna nyakati wanaweza wakalazimisha kushambulia au kutafuta goli kwa njia ambazo sio sahihi, na wakati huo nyuma wakaanza kujisahau na kuacha magepu mengi ambayo wamekuwa wapinzani wanayatumia na kwenda kuwaadhibu. Imetokea hivyo kwa Ngome ya Fuoni, imetokea hivyo kwa KMKM, lakini pia hata siku ya juzi amecheza na Uhamiaji.
Ndio.
Imetokea hivyo hivyo. Ni watu ambao kuna nyakati wanakuonyesha pitia hapa, ukija hapa sisi utatufanya hiki. Yako makosa ambayo wameyatengeneza. Wamekuwa si, kuna wakati walikuwa tunazungumzia ule ukuta wa Yeriko wa Simba. Mimi nikauhamishia ukuta wa Yeriko kwamba wa KVZ kwa sababu walikuwa hawaja concede hata goli moja, lakini hawajapoteza hata mechi moja ilikuwa.
Kwa upande wa KVZ.
Kwa hiyo tulikuwa tunasema ni miongoni mwa timu bora ambazo zinacheza, lakini hatukuacha kuya address mapungufu ambayo wamekuwa nayo.
Walikuwa nayo.
Na tulikuwa tunataka makocha wengine waweze kufaidika na makosa ambayo KVZ wamekuwa wakiyafanya kwenye mfumo wa kucheza, hasa Ali Machupa tunamzungumzia, pamoja na Gado, ambao kama timu inashambulia wanajiswitch kwenda juu kwenda kuongeza mashambulizi na kuwafanya viungo wa pembeni na Selemani na pengine na Arkam kujiswitch kwenye eneo la kati kutengeneza wingi kwa ajili mipira itakapokuja iwe kuna mtu ambaye anaangalia first step and second step kwenye hizi tunaita drop ball.
Yes.
First ball zile anacheza nani na second ball atakuwa anazicheza nani. Kwa hiyo hapo wakati mwingine ikitokezea timu ina uwezo wa kuweza kufanya clearance na kufika kwa haraka kwenye goli la KVZ, sasa hapo inakuwa na shida. Shida yao ilikuwa ni nini KVZ? Kwamba hata wakenda wengi kwenye goli la mpinzani, kuhakikisha kulazimisha ule mpira pale usitoke mpaka warudi kwenye eneo lao imekuwa shida. Mifano tunakuwa tunatoa tu kwa ajili ya kuona hizi timu ziweze kukop. Mfano Yanga inakushambulia, kutoka na mpira kwa haraka ukaja ukawafunga inakuwa ni shida, haiwezekani. Watakung'ang'ania hata kwa kucheza faulu, lakini mpira lazima ubaki ili waweze kurudi.
Ubaki hapo
Sasa hicho ni kitu ambacho kwa KVZ huwa kinakosekana. Wanalazimisha kushambulia, lakini hawajipangi kwenye mipira kupotea. Kwanza kwenye ile quick reaction pamoja kupoteza mpira, lakini pia kwenye ile transition wakati wanapopoteza mpira shape yao inakuwa inakuwaje?
baada ya kupoteza mali.
Hawawezi kufanya mtu akafanya delaying, lazima umcheleweshe mpinzani kutoka kwa haraka, hata kama mpira atabaki nao, lakini mcheleweshe, unaambia nenda pembeni, usije katikati, lakini imekuwa hivyo. Kwa hiyo hapa ndio unaweza kuona sasa wachezaji waliokuwepo kwenye hizi timu wanakuwa bora. Let's say timu ya KMKM ubora walikuwa nao, wana kikosi kikubwa kabisa. Tumesema
Tutakuja kwa Serikali kwa KMKM. Tuangalie hawa wazima moto. Yaani hapo ambapo walipo. Na wamefika kimfumo, wamefika tu Mungu mkubwa.
Unafika kwa nini? Unafika hapo kulingana na kwamba nilikuwa nakwambia kwa hii mifano ya KVZ na hawa kwamba unaluzi michezo miwili, una draw michezo miwili, yeye anashinda, lazima anakuja.
Yeye ya KVZ walivyokuwa kesho, yes. Au unaenda sare, akupite.
Kwa hiyo kama unashindwa, una lose mchezo wa kwanza na wa pili, yeye why fire asishinde akajua kumbe pale inawezekana.
Kuna gap.
Kwa hiyo makosa ambayo yamefanywa na timu ambazo ziko juu ndio yaliyofanya.